Waamini watangazaji. Basi hata mwaka jana nikasema mmoja awe na Mzee Nyale, kumbe hii kazi iendelee na Mzee Nyale ndiye administrator wetu mzuri kabisa, namuona kule ni administrator wetu. Bwana asifiwe. Unajua hao wanajeshi wana discipline, hawana moyo wa kuiba, lakini hawa kina Kalembo hao zimetoka mbali, zimetoka mbali. Yale administrator wetu zimetoka mbali. Yesu. Andika, andika, zilikuwa 45 45,000 huku ameondoka na 50. Leo nasimama ninamtumikia Mungu laini ya kiuinjilisti na ibada kama hivyo, na ninafurahia na nimelea hao watoto kwa shida. Madam unachemsha maji, unaweka chumvi, unakunywa, ili hawa washirika wa hapa basi wasife wakakuletea. Unajua kuna washirika hapa, eh? Bishop Kiambati, kuna washirika hapa, kuna waamini hapa, wako wapi? Wakifa hawa wanaleta shida. Leo hii si maji ya chumvi tena. Asante Yesu. Leo hii sitembei na kiatu cha kukatika tena. Haleluya! Tusimame, tusimame sote. Leo hii si kwa kuagaaga, hapana. Hata mimi pia nabomoa mapakati. Leo hii humo nyumbani sio kwamba ni ukija utakuta mchele, hata mwingine umetumwa kutoka Tanzania. Ukinipenda hapa unaongeza amani, na usiponipenda wa Tanzania wananitumia chakula nini, wameona baba. Nataka nikuambie, gawanya jasho lako na Mungu. Watoto watasoma, wewe utajenga. Hivi sasa huna ploti, gawanya vitu vyako na Mungu, utapata ploti mahali pa kuretireti, utatoka na utakuwa mtu wa Mungu ambaye Bwana amekubariki. Nafurahi leo nikiwa hapa nikiwajua ndugu zangu, mimi nawapenda nyote, hasa watumishi wa Mungu na waheshimu kabisa. Na ukitaka ujue, mkiteremuka, pigeni simu kwa administrator wetu, tutawapokea. Na basi hata kama kagari kangu ka kokoro kokoro kokoro, nitauliza kama mzee nani, tuwaweke tuwatembeze tu huko Ngaa, nasi tubarikiwe. Wa kwanza ni nani? Sema Mungu. Nani? Mungu. Utabarikiwa. Hii madhabahu iondoke hivi. Yeah. Hii madhabahu ni ya pesa. Sasa sibariki huyu mtu mpaka kuleta sadaka zenu hapa, ndio naye nimbariki kama sadaka. Sadaka zenu leteni mbwage hapa, sitaki vikapu vile. Kuna kakapu kengine nikawaizi, hiyo niliwacha kwangu, nikapo hata kama una mtoto ukimbwaga atafika madhabahuni. Nataka sasa tulete sadaka hapa pipi hapa, tutaandika nini sasa? M-Pesa tutatumia ya si yangu.
Tuko na till number ya kanisa ni 613 613. Till number ya kanisa ni 6138385.
Nitarudia 6138385. Itaonyesha jina lako.
Haya basi, kwa hizi simu nazo kuna kamtindo kake. Utakuta mtu anang'ang'ana na simu hapa na kumbe simu haina hata shilingi. Anajifanya anatoa wakati ule na hata hatoi kitu. Basi huo ni uongo wa makaburi. Kama huna kitu baki tu, hukulazimisha. Lakini ukashika simu, sisi tunaona unatoa, kumbe hata hiyo simu yenyewe hata shilingi haina. Huko nje wako, tamkeni, huko nje wako umbwa na wao wapendao uongo na kufuata. Mimi siombei, naombea sadaka, siombei mikono mitupu. Haya, leteni sadaka basi ndio nizibariki. Nani wa kwanza anakuja? Mungu akubariki mami, uchukue thawabu ya kwanza. Leteni hapa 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 kweupe. Ya, Mungu akubariki. Amen. Mungu awabariki. Amen. Kule nyuma kuna watu wazuri wazuri wa Mungu, kumbe wamekaa. Njoni, njoni, hatuna muda wa kuendelea, tunataka kuingia kazi nyingine. Asante Yesu. Wanaotoa kwa simu waendelee kutoa. Na wale hata kama ni kale ka 50 wewe lete tu, niko hapa nitawapigania. Siogope. Bishop yuko hapa atawapigania. Yeah. Very good. Mungu awabariki. Kunyosha mkono. Amen. Mwingine labda anasema nitatoa kanisani kwenu. Mna kanisa lenu wewe? Hapa. Kanisa ni la Mungu, si letu. Yeah. Mungu awabariki. Kujeni, kujeni, kujeni pamoja tu. Toe, tunataka kuingia ibada ya mafuta sasa. Yes. Yes. Amen. Muulize mwenzako, umeshamaliza kutoa? Maana tunataka kwenda mbinguni bwana. Muulize ushatoa au bado? Maombi yakija pia utabarikiwa. Amen. Yes. Mpatie mweka hazina wako. Ndio. Wewe ndio mweka hazina. Hunyoti. Hunyoti. Siku moja nilisimama Masangoni kule na Roho akaniambia kitu. Kamwambia yule mtu, mwambia hizi fedha tunakupatia. Na ukianza kuiba hizi fedha Mungu akutane nawe. Nilimkuta wakati mwingine ana wazimu, amejaribu hiki hiki, mara alinyota zile pesa. Akaona sisi waongofu ni wapapa. Sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Tunza hizi fedha kisawasawa. Ukiwa una shida utaka hizi fedha, zungumza kwa wanaohusika. Ulinde, maana hii ndiyo mali ya Mungu katika kazi yake hapa. Msipokuwa na fedha hakuna kazi itaendelea, na mkiwa na fedha kazi itaendelea, na hata mara nyingine mtakumbukia ndege tunakuja tu na kwenda. Kusanya hiyo sadaka nimekupatia kwa roho safi. Na wewe mwenyewe umetoa hapa. Ya. Umegusa fedha hizi na hujatoa kitu. Kwamba ni masomaso. Mwangalie waweka hazina wenu wawe ni watoaji. Huyu mtu mbona anatutoboa toboa namna hii? Nimeitwa na Mungu, sikuitwa na chifu. Pigie makofi Bwana, tumemaliza ibada hii.
Uje na pasta wako, pige magoti hapa. Ah, kumbe mmependwa namna hii. Oyo. Sisi hatupigishwa magoti.